Mi ninapitia changamoto sana. Niliweza kufungiwa nyumba na ile harakati sasa venye nilifungiwa nyumba na curfew naye ndio hiyo imeingia. So napitia changamoto, nimelala nje kwa hizo siku zote. Tangia corona ifike, pesa hakuna. Hata hapa kwa uwanja mahali tuko ambaye tunategea ma customers. Ukibeba unaweza beba customer moja katika risari mbili, ukiwa na risari mbili. Na kwa saa hivi hakuna kazi. Mwenyewe naye anahitaji pesa zake za bodaboda. Ukifanikiwa 300, hiyo ingine pengine umefanikiwa hata 50, hiyo 50 ndio sapa, hiyo 50 ndio lunch.
Kwa sasa unalala wapi na malazi unatoa wapi?
Kwa saa hii sina malazi, yangu zote zilikuwa zimefungiwa kwa nyumba. Mimi nashinda tu kwa kibanda na hizi majacket zenye nimevaa kwa mwili.
Mimi ndio mwenye hii garage na hiyo workshop ya kutengeneza hizo magate. Nauza miguu na kutengeneza miguu. Biashara yetu huku ilikwama kabisa. Au sasa mwenye ploti akatusikia kilio yetu, akaja akatuambia sasa itabidi atuondolee miezi 2 kwa kulingana na ile hii mambo ya corona itaisha. Basi kama itaendelea kuwa mbaya tuongeza mwezi mwingine ikuwe 3. Sasa akatuambia tusilipe renti na stima. Ile stima ndalipa mimi ni hapa kwangu kwa kasi yangu. Sio nyumba ya kulala huko nyuma, natuondolea kila kitu mpaka stima. Nasema tu maisha huku maisha ni mbaya, manake kazi kwangu hapa imekwama. Masaa kama hii huwa mimi natengeneza malori, huwa hapa saa hii unaona hakuna kitu. Sasa wateja wengine wa kuchoma wamekwama, vitu zao hawajakujia, wamekwama kabisa. Kwa hivyo maisha huku ni ngumu sana. Sasa ndio huyu mwenye hii ploti ametuambia
Na mbona wewe huna mask?
Maski huku asijaanza kuingia.
Hakuna kabisa.
Hakuna bado asijaletwa huku.
Wewe umeelewaje kuhusu ugonjwa wa corona?
Hii corona ni hii mambo nasikia ni virus. Sasa mimi nasikia ukiguza mtu ama ukimkaribia basi anakuambukiza.
Maroro. Kiukweli maisha hapa Maroro imekuwa ngumu zaidi tangu hii corona ikuje. Juu hata ile kazi tulikuwa tunafanya hakuna makastoma, hakuna vile tunaweza pata mzigo ya kuuza. Yaani inakuwa ngumu zaidi mpaka hata mwenye nyumba anatuambia ameona hiyo hali imekuwa ngumu sana. Mpaka akatuambia tusilipe nyumba, tusilipe stima. Mi ni kuishi naishi hapa. Na nyumba tunalipanga 5,000 na stima mwenyewe analipa kando. Umetuambia tusilipe, atatulipia. Juu ameona hiyo shida imekuwa ngumu. Hiyo maisha imekuwa ngumu sana. So hata ile ku maintain familia yako imekuwa ngumu. Mi ni mama watoto watatu, vijana wawili na kijana mmoja. Na mi sina bwana. So hata ile biashara mi nafanya hata siku hizi, hata juu kuna wenye wako nyumbani na kuna mwenye niko na yeye hapa. Hata inafikia wakati hata wale wako nyumbani wanaitisha kitu ya kula ipatikani kabisa. Juu sina any pesa, kazi imeharibika kabisa.
Kabla hujaambiwa na mwenye nyumba usilipe, ulikuwa umejipangaje wewe?
Mimi sasa sikuwa nimejipanga na chochote, nilikuwa nimeamua hata sijui ningefanya nini juu kwetu hakungefikika. Sina fare hata inaweza nipeleka nyumbani. Sina, yani hata sijui tu, ni Mungu tu amesema tusilipe juu hata mimi singejua vile nitafanya.
Nyumba ambayo ziko hapa nilikuwa nimepatia watu wangu nafasi ya mwezi 2 wasilipe kwa sababu ya ile shida ambayo ya corona ambayo imeingia nchi. So nikapatia nafasi wasilipe, ikiendelea tena tutakaa chini tena nipatie nafasi ya mwezi mwingine moja, at least ndio wapate shida, kwa sababu watu ni watu ambao wanafanya biashara, ni wakaaji ambayo wanakaa mahali mbali, ama wanakaa area hii, wengine wametoka mahali pengine nje, lakini wanafanya mabiashara. So nikaona biashara yao imeenda chini sana. So kile tu nilikuwa naomba tu wapangaji ama wale wenzangu ambayo wako na manyumba kama hizi, naomba tu hata hao wenyewe wasamehe wale ambayo wanakaa kwa sababu ya shida ya janga hii ambayo iko katika nchi yetu. Ninaomba tu hata hao wenyewe Waangalie, tunaona wengine walikuwa wanang'oa mlango, kama hujalipa rent unang'olewa mlango, una vitu kama hizo, na sio mzuri, kwa sababu hii ni nchi, ni mzuri tusaidiane vile president. Wamasai ni watu karimu sana, lakini ninajua hatujui kaunti yetu inafanya namna gani ndio tusaidie wale wako chini, kwa sababu kuna wale ambao wako chini ambao hana chochote. Tunajua kuna wale wa maskini ambao wako chini sana ambao hana chochote, na tunajuana kwa sababu sisi wenyewe tunajuana. Lakini naomba na si kaunti yetu, ikiwa gavana wetu Ole Lenku angalie, kwa sababu kuna watu ambayo hana chochote ambayo kwa ndani ya hii kaunti ya Kajiado, Wamasai na wale wakaji wengine ambao tuko nao pamoja, wale wa ndugu zetu ambao tuko nao pamoja ambao wana chochote.